Magavana wa eneo la kati mwa Kenya leo wameahidi kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika azimio lake la kuwa rais wa tano wa Kenya.
Kwa wakati huu.
Walisema haya katika hafla ya wasanii katika kaunti ya Muranga ambako Raila Odinga alikuwa mgeni mashuhuri.
Saa ingine kuja lala huko, enda kanisa Gatanga, zunguka watu wakuone hapa Mlima Kenya, ili watu wajue hii jamba.
Sisi tutaangalia ile upande ambayo tutakuwa inaangalia watu wa Mlima Kenya, na sisi tunajua vile ambao tutapewa direction na president vile amesimama katika upande wa handshake.
Wakiongozwa na gavana wa Muranga Mwangi wa Iria, viongozi hao walisema ni wakati wa kulipa deni la Raila kwa kuwa aliunga mkono Rais Kenyatta na Rais Mwai Kibaki mwaka 2002.
When you need to get out of stereotypes. You can't have a short president. You can't have a brown president. You can't have a president from this tribe, a president from that tribe. That is nonsense. We've grown beyond that.
Sisi watu wa Mlima Kenya tunajua kujifanyia kazi, na sisi watu wa Mount Kenya tunataka kujifanyia kazi, hatutaki handout.
Viongozi hao wakiwemo mbunge wa Kieni Kanini Kega na gavana wa Laikipia walisema kuwa madeni mengineyo ya kisiasa ikiwemo la William Ruto yatalipwa baadaye.
Tulikwambia in 2002 tukasema wewe ni jamba, na sisi tukisema mtu ni jamba, jamba ni kusema ni mtu kamili kabisa, ni kiongozi. Hatujasahau.
Tumesema mambo yako mengi mabaya miaka mingi, mpaka watu wanasema nyinyi mumetukana Raila miaka hii, sasa mtamsafisha namna gani? Mungu atamsafisha. Mungu atasafisha Raila.
Hapa hakuna haja ya kusafishwa. Hii ilikuwa ni mashindano ya kisiasa. Watu walirushiana maneno na wakaelewana. Hiyo maneno ikakwi.
Raila is so clean, there is nothing to clean. He is already very clean.
Ziara ya Raila eneo la kati mwa Kenya imeonekana kama juhudi zake za kujipanga kisiasa, kushawishi wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono katika azimio lake la urais mwaka ujao. Baadhi ya viongozi walipendekeza gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru awe naibu wake katika kura ya urais. Raila aliandamana na viongozi wa mrengo wa ODM wakiwemo seneta wa Siaya James Orengo, mwakilishi mwanamke wa Homa Bay Gladys Wanga na nduguye Oburu Odinga.
Unaona sura ya Kenya imekuja hapa, sura ya Kenya kuja hapa. Sasa mambo imeanza kutoka hapa Gatanga kwa SK, mwenendo mpya. Juzi nilisema kuna kitu kingine itatokea, wengine walikuwa haamini.
Raila Odinga ameonekana kuimarisha juhudi zake za kuweka mkataba na chama cha Jubilee, hasa sasa ambapo vyama vya ANC na Wiper viko mbioni kujinasua NASA. Giverson Maina, K24, Nairobi.